Welcome back to Omwami Podcast. So nataka tuongelelee kitu ingine hapa kenye tumejifunza Ol Kalou. Wacha kwanza tuanze hivi. Ilikuwa ni humiliation kwa Kasongo. That's the reality. Tusiongee vitu zingine za kudanganyana. It was a big, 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 big humiliation kwa Kasongo. Unajua politics za Kenya zinafanywa na regional politics, kumaanisha viongozi wa kutoka Western mnaungana, mnatoa region moja, hivyo hivyo. Pande ya Western, pande ya Coast, you come in a group, mnaungana, mnatoa leader. Pande ya Mlima Kenya saizi ambaye anaongoza kwa ile kuunganisha watu wa Mlima Kenya is none other than Gachagua. Na hiyo ndio kweli yenye ipo. Na uchaguzi iliokuwa katika pande ya Ol Kalou, hiyo uchaguzi kuna baadhi ya vitu imetufunza. Kuna baadhi ya vitu imetufunza. Lesson number one, kuprotect kura. Hiyo ni kitu ya maana sana. Unajua the moment una vote, unaenda nyumbani, unaachia IEBC kufanya kazi yao, which is good. But at this time 90% of Kenyans don't trust IEBC. Kwa sababu gani nasema hivyo waamini IEBC? Angalia 2007 2008, the same same mistake happened. Angalia 2012, things happen. Ile 2017 yenye Maraga nullified, things happened. Hii ya 20 year ya Kasongo na wakiwa na Baba, things also happened. So ukileta imani ya watu wa Kenyans pamoja, waulize rate IEBC from 8, from number 1 to 10 is different na kenye iko kwa things at the ground tofauti na yenye iko juu, which is okay for them. Mimi sina shida na hiyo. Let me come back to the topic. IEBC nini, Ol Kalou ndio ushindi ipatikane Ol Kalou. Wakazi wa Ol Kalou wenyewe walichukua jukumu ya kufanya nini? Ya kulinda kura, na walikuwa na make sure either you are, we ni mtu wa official, hakuna gari kutoka na hakuna gari kuingia. Once umeingia umeingia, eh? Once umeingia umeingia. So hiyo nilikuwa number one. Umeingia, wanakucheck, unaingia, unafanya shughuli zako, hawana shida na wewe. Ukitoka, mkimaliza ile kucount kura, wanaisindikiza mpaka mahali penye inafanya nini, inaenda destination, inaenda. Kasongo plans wake, alikuwa na plans na plan yake ilikuwa ni rahisi sana. The moment aliona anaenda kushindwa pale pale Ol Kalou, alikuja na idea ya goons, state goons. Na hao magoons, ndugu zangu, wacha tuambiane vitu zingine kweli. They are comfortable, uncomfortable things, but zinafaa kuongelelewa. There's a video circulating, unapata mbunge, wacha nimseme mbunge stroke MCA anaingia kwenye gari ya wale mmoja wa magoons. Inaonekana yenye ilifanyiwa uchapishaji hiyo, inaonekana anaingia kwa moja ya zile magari za goons, na the same same people ndo wamekuja kudisrupt election yenye inaendelea wapi, yenye inaendelea pale Ol Kalou. Na ili Wakenya waliweza kugundua na kushinda hiyo vitu zote, walirudi wakavote. Kwa sababu gani? They wanted to humiliate Kasongo and they did it with purposely, kuonyesha kwamba in 2027 this is what is going to happen to you. Na Mount Kenya, once they have decided kwamba unaenda nyumbani, ndugu yangu, umekataa, umekubali, utaenda. Despite umeshikwa na Nyanza, utaenda, utaenda. That's the reality. Utaenda.
Number two, ukiangalia pande nini Nyanza, Nyanza wanakuanga na kura, lakini shida yao ni kitu kimoja. Siku za uchaguzi wako town na mtu alichukulia kura wapi? Nyumbani. Una expect utatokaje ulipe shilingi 1,500 ama shilingi 2,000 ya current price ya saa hii kutoka hapa mpaka pande ya Nyanza ni almost 18, uende na urudi, that is 3000 and something, eh? Hata ni 4,000 uende uvotie mtu. That's why wengi wao huwa wavote, kwa sababu ya hiyo kuenda na kurudi, kwa sababu walichukulia kura wapi? Walichukulia kura nyumbani, si huku. Na wakati wa kupiga kura na kuanga wako wapi? Wanatafuta pesa. Ile kenye mimi nilikuwa nataka kusema ni hii. Lesson number 2 tulisoma pale, hongo haifanyi kazi. At current state yenye saizi tuko nayo, hongo haifanyi kazi kabisa kabisa kabisa, haifanyi kazi hata kidogo. Unaona? So despite umetoa 10 billion umedispatch kwa raia, after all bado hawakufanya nini? Hawakuweza kumchagua. So unaona hiyo ni challenge moja. That was also a lesson there. Eh? And people need to learn from these lessons because we are heading into 2027 whereby itakuwa vigumu sana kushinda ujamaa kama hatutajipanga. That's the reality. Kama hatutajipanga kushinda ujamaa itakuwa vigumu kwa sababu ataiba. Unaona? And things will go wrong. Na hiyo ndio kenye inatakana tuzuie kabla ifike hapo. And I will urge our Kenyans, please chukueni kura. Chukueni kura. Ndio ikifika that day, let's do the necessary thing.